Nilienda kuonana na Nelia.
Nilihisi hivyo. Mmemalizaje sasa?
Nimeongea ambacho nilikuwa nakitaka, lakini sidhani kama atakuwa amenielewa. Maana tumeishia kugombana tu.
Pole sana.
Asante.
Maya, nimejifikiria sana jana usiku tangu nilipoondoka nyumbani kwako.
Kuhusu nini?
Kuhusu wewe au sisi. Na nimegundua kuwa nakupenda sana Maya. Hivyo basi sitopata shida kukuoa wewe na kukulea wewe pamoja na mtoto. Na hata hivyo nina kipato cha kutosha cha kuanzisha familia.
Frenki,
Nisikilize kwanza.
Unajua Tina, sio wewe tu unaijali utu wako. Hata sisi tunajithamini pia na hatutaki kufa kwa ajili yako.
Unamaanisha nini kufa?
Adhabu anayoizungumzia ni kuwa tusipokuvalisha atakuua. Na wala usishangae kama wameweza kututeka na kutuleta hapa, unadhani watashindwa kukuua?
Kwa sababu naona wivu.
Eh?
Nimetokea kukupenda sana Selina. Licha ya kuwa niliumizwa na nimejizuia kwa nguvu zangu zote, lakini nimeshindwa. Selina, siwezi kuupangia moyo, na ndio maana nimeamua kuufuata kama unavyotaka. Hata kama nitaumia, sawa, niko tayari. Na hiyo ndo gharama ya kupenda, na niko tayari kuilipa wakati ukifika.
Kevi.
Sauti yako nikisikia na kuwaza wewe, ingali bado sijazoea kuishi bila wewe, kumbukumbu bado zanitesa.
Nini kinaendelea? Mbona kelele? Eh? Nakuuliza nini kinaendelea?
Kuna nini hapa?
Umeona sasa? Nilikwambia huyu binti tayari ameshamuumiza mteja wetu mkubwa. Sijui kamuua au ni nini.
Sasa mnashangaa nini? Si mumwangalie kama yuko hai.
Mhm.
Bado yuko hai. Mnataka tufie hapa tatizo lile kubwa? Hebu mkimbize hospitali. Wewe, kwa hicho ulichokifanya utajutia. Nyie, hebu mpelekeni mkamfungie. Fanya haraka.
Niacheni, niacheni bwana.
Selina, hivi unaweza kuniambia ulikuwa wapi?
Ina maana hujaiacha tu hiyo mada?
Hivi nitaachaje? Na wakati tangu huyo Jude aje, kazi yenu imekuwa ni kufatana fatana tu kama kumbi kumbi.
Hivi unajua kama nafatana na Jude kwa ajili ya kumwokoa mke wako
Sio mke wangu Selina. Nikwambie mara ngapi?
na kumhofia kila wakati, si ndio?
Namuhofia kama binadamu tu. Hata kama tumeachana ndiyo, lakini simtakii mabaya. Yeye amejihusisha na watu wabaya, amefanya maamuzi mabaya, lakini bado siwezi kumwacha angamie.
Ndio maana nakupenda sana Kevi, kwa sababu una moyo mzuri sana.
Usinionge nayo mabusu yako ukabadilisha mada. Niambie ukweli, ulienda wapi na huyo Jude wako? Maana umeondoka nyumbani asubuhi na mchana nimekupigia simu kanikatia.
Yaani
Kwanza niambie, huu urafiki wa karibu namna hii wewe na Jude ulianza lini? Maana mimi unifurahishi kabisa ujue.
Kevi. Yaani wewe na huo wivu wako. Haya.
Kwa nini unanifanyia hivi? Nilikuamini. Nilikosea nini Tomu?
Hujafanya kitu Tina. Huu ndo mzunguko wa dunia. Kama safari ilivyo na pande mbili, kuna usiku na mchana. Hivyo hivyo kuna Mungu na Shetani. Wapo ambao wameamua kumfuata Mungu na wapo ambao akina sisi tunaamua kwenda upande wa pili ili kuibalansi dunia. Kama umeelewa vizuri, basi turudi kwenye biashara. Ulichokifanya, unajua kimetugharimu kiasi gani? Hivi unajua yule mteja asiporudi itatukosti kiasi gani Tina?
Unataka nijali? Kwani biashara yangu si biashara yako? Nini na hasara zako?
Naona mpaka kwa mjeledi ndo utanielewa. Kijana, nipatie. Sasa tunaenda kujua hasara za biashara zinakuwaje kama bidhaa zake sokoni zikifanya vizuri.
Unataka kufanya nini Tom? Tom, fanya nini?
Nakusikiliza.
Familia yangu ya mimi na Jude zimekuwa zikijuana kwa muda mrefu sana, hata kabla ya mimi na Jude kuzaliwa. Baba zetu walikuwa marafiki, walisoma wote, na sisi tulivyozaliwa tumekuwa tukicheza wote. Nilikuwa na miaka 8 wazazi wangu walipokufa. Familia kina Jude ilinichukua na kunilea mpaka nilipofikia umri wa kujitegemea na kuendesha mali za wazazi wangu, nikaondoka.
Pole sana.
Asante. Ilishakuwa miaka mingi sana. Ingawa kuna muda nawamisi sana wazazi wangu, lakini nimepona na ujio wako maishani mwangu. Unanifanya nisiwakumbuke mara kwa mara.
Wazazi wake Jude ni watu wazuri sana.
Ndiyo. Hasa mama yake Jude. Ananipenda sana kama mwanae. Anasema alitamani kuwa na mtoto wa kike, lakini kulingana na matatizo baada ya kumzaa Jude, hakuweza kuzaa tena.
So muda wote ananiona kama mwanae, tunacheka na kupiga naye umbea. Kwa hiyo baba, naomba uache kabisa kumshtukia shtukia Jude. Yule ni rafiki yangu tu.
Nahisi kama vile ana hisia za kimapenzi na wewe. Sio kama nahisi, nina uhakika kabisa.
Kevi, huo wivu wako utakuua.
Mimi naongea ukweli Selina, wewe tu ndo kipofu hauoni.
Naona tutaishia kugombana. Tulale. Shaanza kuongea humalizi. Unaingia voice over hapo. Kevi, njoo unisaidie. Unaenda wapi?
Kazini? Muda umeenda sana ujue.
Hapana bwana, tulalale kidogo.
Hapana, siwezi. Bosi wangu ni mkali sana. Huwa anachukia sana tukichelewa kufanya usafi.
Vipi kama bosi wako hayupo ofisini?
Unamaanisha nini?
Itakuwaje kama bosi wako amesafiri kikazi leo?
Wewe Selina, wewe unaleta utani wako tena, si ndio?
Bwana, nataka leo ni spend time na wewe mpenzi wangu. Siku nzima nikae na wewe tu ndani. Tupige story, tupike, tupakue, tule. Au wewe hutaki mpenzi wangu?
Nataka, lakini kama unavyojua mimi sio bosi kama wewe. Siwezi kujifanyia maamuzi.
Usijali kuhusu hilo, niachie mimi. Au kuna lingine?
Hakuna. Selina. Hivi unaweza kuniambia ulikuwa wapi?
Ina maana hujaiacha tu hiyo mada?
Hivi nitaachaje? Na wakati tangu huyo Jude aje, kazi yenu imekuwa ni kufatana fatana tu kama kumbi kumbi.
Hivi unajua kama nafatana na Jude kwa ajili ya kumuokoa mke wako?
Sio mke wangu Selina. Nikwambie mara ngapi?
Na kumhofia kila wakati, si ndio?
Namuhofia kama binadamu tu. Hata kama tumeachana, ndio, lakini simtakii mabaya. Yeye amejihusisha na watu wabaya. Amefanya maamuzi mabaya. Lakini bado siwezi kumwacha angamie.
Ndio maana nakupenda sana Kevi, kwa sababu una moyo mzuri sana.
Usinionge na mabusu yako ukabadilisha mada. Niambie ukweli, ulienda wapi na Jude wako? Maana umeondoka nyumbani asubuhi na mchana nimekupigia simu kanikatia.
Yaani
Kwanza niambie, huu urafiki wa karibu namna hii wewe na Jude ulianza lini? Maana mimi unifurahishi kabisa ujue.
Kevi. Yaani wewe na huo wivu wako. Haya.
Chris Bando bei Kitonga. Ukiwa na laini ya Halotel unaweza ukapata bando GB 10 kwa shilingi 10,000 na kuendelea. Bando hilo linadumu kwa muda wa miezi 8. Usishangae, hayo ndo mambo ya Chris Bando. Utaratibu wake ni mrahisi mno. Unatuma pesa, anakuunga bando kwa uaminifu mkubwa sana. Chris Bando ana namba 4. Kwa sasa nitakutajia namba 2 tu. Namba 2 nitaziandika chini hapo. 0717 048 048 au 0785 73 63 61. Hakikisha jina linatokea Christopher Luoga. Chris Bando, Bei Kitonga.
Naingiaje bila hodi? Ungenikuta navaje?
Unalaje hadi sasa hivi? Unategemea sisi chai tunakunywa wapi?
Najua hamna adabu, lakini kumbukeni mimi ni kama mama yenu. Laana zitawatafuna nyinyi washenzi wakubwa nyinyi.
Bibi, unavyoona hapa sisi tunatembea nazo. Labda wewe ndo tutafutie zingine sasa.
Ni kweli mmelaaniwa, la sivyo msingeongea ujinga huo. Wajalana wakubwa nyinyi.
Kama umeweza kutupa hizo laana zako, twende ukapike.
Nakuuliza wewe, mwanangu Tina yuko wapi?
Yaani ungejua hicho kifanya mwanao, ungekaa tu kimya. Kabla mabosi hawajakasirika, hasira zote wakaja kuzimalizia kwako.
Amefanya nini? Na yuko wapi?
Hebu acha kunipotezea muda basi. Au nataka nikaongee kwamba umekataa kufanya kazi, si ndio?
Nani kakwambia kama nimekataa?
Karibu, sijui nikusaidie nini?
We nani?
Ni mfanyakazi wake dada Maya.
Oh, okay. Mimi ni mgeni wake. Yupo?
Ndiyo yupo, nikakuitie?
Wewe tena.
Maya.
Nenda kaendelee na kazi zako. Sawa. Unataka nini lakini wewe?
Maya,
Kama ni kuhusu mtoto tayari tushaongea. Umefuata nini tena hapa?
nimekuja kuomba msamaha kuhusu kile kilichotokea siku ile kule mgawani.
Kilitokea nini?
Naomba unisamehe sana Maya. Lakini kumbuka jua bado nakupenda. Unajua kumwangalia mwanaume mwingine namna ile, ujue naumiza sana na naona wivu.
Ulivyokuwa unafanya ujinga wako na Pipi, nilikuwa nakuingilia wewe?
Naomba unisamehe sana Maya. Najua nakuwa mbinafsi, lakini naomba unipatie nafasi nyingine. Sitokuumiza tena Maya.
Hebu niambie ukweli Neli. Siku ile kabla hatujarudiana, nilikuona pale mgawani ulikuwa na mwanamke na ulikuwa unasema kwamba bado unanipenda. Hebu niambie ukweli, kilitokea ni nini?
Ujeuri sio solution Tina.
Nisingekubali yule mzee aniguse. Mimi sio malaya.
Na wenzako walikuja hivyo hivyo akiwa sio malaya. Lakini kumbuka ni njia zipi ziliwafikisha hapa. Tamaa za pesa.
Sikutaka kuwa hapa, wala sikuwa na tamaa ya pesa. Tom na yule Amina walinidanganya na kunileta hapa.
Na hata wengine pia walipumbazwa hivyo hivyo. Unadhani kuna mwanamke akiambiwa tunakupeleka Dangulo tukakuuze, atakubali kuja?
Lakini kwa kuwa umekuja na mamako, na hizi stori yako itakuwa tofauti kadri ninavyotaka kujua. Lakini hayanihusu.
Rebeka, mbona unanifungua? Hatuingie matatizoni?
Usijali kuhusu mimi. Uko sawa?
Miguu imekufa ganzi.
Pole. Nyoshe nyoshe kidogo. Kukaa usiku kucha sio mchezo.
Sitaki kuendelea kukaa hapa. Nataka niondoke. Naomba unisaidie Rebeka.
Sina cha kukusaidia tena. Kama unavyoona, hatutoki, hatuna simu, hatujui tulipo, na hatuna mahusiano yoyote na nchi.
Unaonekana umekaa siku nyingi sana hapa. Lazima kuna kitu nakijua.
Sijui kitu tena. Haya ndo maisha yako kwa sasa. Inabidi uyazoee tu.
Hapana. Ni lazima nitoke hapa. Siwezi kukubali hii hatima yangu. Lazima nitoke hapa.
Basi toka mwenyewe kama unaweza.
Kama tukishirikiana, tunaweza kutoka hapa na tukarudi kwenye familia zetu.
Mimi sina pa kurudi tena. Sina ndugu yoyote yule. Na mume wangu ndo aliniuza hapa. Nikitoka hapa nitakwenda wapi?
Pole sana.
Hakuna haja kunionea huruma. Haya maisha nimeshayazoea. Na wewe inabidi uyazoee tu.
Siwezi kuzoea kamwe. Kama kuna mwanaume mwingine atasubutu kunigusa, basi ataishia kama yule mwanaume wa jana.
Ili ulale store tena na kuchoma masigara.
Sijali.
Sawa. Sitaki uingie matatizoni. Nitakusaidia kitu. Lakini unatakiwa kuwa makini sana.
Kitu gani?
Kwani nimemfungulia?
Kwenda, nitalii na bosi mwenyewe.
Nataka uniambie ukweli Neli. Maana kila nikifikiria naona ile bahati ya kukutana mgawani na kusikia yale maneno na namna Pipi ilivyokuwa anataka tutoke. Nahisi kuna kitu hakipo sawa. Na kusikiliza. Nataka uniambie ukweli, labda naweza nikafikiria namna ya kukusamehe.
Pipi alifanya mpango ili mimi nirudiane na wewe. Na unaweza ukawa ule ni mpango kweli, lakini nilichokizungumza na maanisha Maya,
Na ulishindwa nini kuja kusema mbele yangu mpaka ukanifanyia mchezo wa namna ile?
kwa sababu Pipi alikuwa ananitishia kuharibu kila kitu, na mimi nilikuwa najua unamwamini sana Pipi na ungemsikiliza zaidi kuliko mimi.
Na kweli mimi ni mjinga. Kama niliweza kuamini maagizo yenu, mimi ni mjinga sana.
Naomba unisamee mama, samehe Maya.
Nilikuwa mjinga, lakini sio tena Neli. Utawajibika kama baba, lakini mtoto akiwa amezaliwa. Kwa sasa hivi sitaki kabisa kuiona sura yako. Wewe na Pipi mnaendana sana. Nimewachia uhuru. Msinisumbue mimi.
Lakini Maya, wewe umenisema mimi nikikwambia ukweli wewe utanisamee. Si ndio ulivyosema mama?
Nilisema nitafikiria. Naomba uondoke nyumbani kwangu.
Najua haitakuwa rahisi Maya, lakini sitokata tamaa. Nitaendelea kuomba msamaha mpaka unisamee. Uwe na siku njema. Kuwa makini na kumbuka na mtoto wangu, usifanye kazi sana.
Kwa heri.
Salma! Salma! Naomba siku nyingine akija huyu mtu usimfungulie hapa. Umenielewa?
Mamangu yuko wapi?
Atakuwa kaenda kwenye kazi zake alikopangiwa. We pumzika.
Maskini mama yangu. Anateseka na umri wake. Yote kwa sababu yangu. Umeona sasa Rebeka? Ushajua ni kwa nini nataka nitoke hapa?
Shh, shh. Ukisikiwa utaingia kwenye matatizo Tina.
Hapa nilipo Rebeka, nipo kwenye matatizo makubwa. Mama yangu akiendelea kufanya kazi kama punda na zile stress, anaweza kupoteza maisha. Na mimi Rebeka siwezi kabisa kuishi bila mama yangu. Nisikize Rebeka, hapa nilipo nimepoteza kila kitu. Sina pa kurudi tena, sina pa kwenda, na hapa mfukoni sina hata mia. Hapo unaponiona Rebeka, Tomu na Amina wamenifilisi kila kitu. Nikitoka hapa naenda kuanza upya, na wala sijali. Ili mradi nikiwa na uhuru wangu naweza kufanya kila kitu, ikinibidi hata kuanza maisha hatua kwa hatua. Rebeka, tukisaidiana kutoka hapa, sitokuacha. Nitakushika mkono, tutashikana mkono, nitahakikisha tutasimama tena, tutaanza maisha pamoja. Faiza,
Niamini mimi, hapa sio rahisi kutoka.
itakuwa rahisi tukipata mawasiliano, tukaomba msaada huko nje.
Hao wana connection kubwa sana. Ukipiga simu polisi tu wanajua.
Usijali, kuna mtu namwamini sana, anaweza kutusaidia.
Sijui Tina, sijui. Nenda kukutafuta chochote kitu, usije ukazimia tena.
Naweza kusubiri mpaka mchana, na kama hakuna kitu wala usisumbuke.
Lakini watu washakunywa chai, sijui kama kuna kitu au labda kama mama yako alijiongeza akakuachia kitu, la sivyo watasubiri mpaka mchana.
Naweza kusubiri hadi mchana kama hakuna kitu, wala usihangaike.
Sauti yako nikisikia na kuwaza wewe, ingali bado sijazoea kuishi bila wewe. Kumbukumbu bado zanitesa, nimebaki mwenyewe. Uliniahidi kunipenda, usingeweza niacha mwenyewe. Mbona sasa umetoweka, nitawezaje kuishi mwenyewe? Niliamini ndoa pengine labda ilikutunganisha, lakini ni kama upepo umetoweka, umeniacha mwenyewe. Lakini Bado natafuta, bado natafuta, lakini bado natafuta, bado natafuta. Sauti yako nikisikia na kuwaza wewe, ingali bado sijazoea kuishi bila wewe. Kumbukumbu bado zanitesa, nimebaki mwenyewe. Uliniahidi kunipenda, usingeweza niacha mwenyewe. Mbona sasa umetoweka, nitawezaje kuishi?